Sisi hatuwezi kutembea kwenye ukoo mmoja. Hivi ushamchukua mwanangu afu unatembea na mimi ili iweje?
Hii si nyumba hii.
Mtu mzima kishati kwa nyumba gani nayo hii?
Mma.
Eh? Hii nyumba mimi sikipuliza tu inaanguka hii. Sisi sio shamba ya nyumba, naomba nisikilize.
Upulize kwa
Sisi sio wa shamba ya nyumba, umenisikia eh? Mke wako anakupenda, anakujali, anakuheshimu, lakini wewe hujielewi, mtu mzima kisheti wewe.
Ala la, kwa sababu unamtetea mwanao, basi katika nyumba hii bora nikuoe wewe.
Umuoe nani? Umuoe nani? Sikiliza nikwambie. Kama ukoo wenu mmezoea kuchukua na wenyewe kwa wenyewe mnazungukana, sio mimi. Baba umenoa. Umenielewa? Umenoa. Mtu mzima mtu mzima ho.
Umekuja kwa mfumo mwingine, hiyo kunitikisa tu, lakini unanitaka kama mdogo. Hiyo nalielewa kabisa mimi hapa. Kwa sababu mimi kama niko mbaya au na tatizo lolote, ungenikuta baa, ungenikuta wapi? Lakini niko kwangu. Mbaya nani? Ha! Tunataka tuambiane bwana Zimwi. Kasi yako nimeipenda hiyo. Au sio bwana? Kasi yako nimeipenda, lakini ukitaka tu uforce sasa mazingira kinguvu nguvu, utaonekana wewe nyota una. Nyota tatizo lenu. Mbona wana wadogo wengi wanaongea? Tatizo nyota. Mtu mzima, mtu mzima, yule mtoto ndiye.
Kitendo alichonifanyia mumeo sitokusahau mpaka naingia kaburini. Yaani mume wako wewe wa kunitongoza mimi kweli?
Mamdogo, sikutegemea mamdogo kama amekuambia maneno kama haya.
Yaani mumeo, yaani mpaka sasa hivi sijui nimweke fungu gani kiukweli. Ila mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Kwa sababu mimi ndo mama yako nilobakia. Japo ni mama yako mdogo, lakini mimi ndo kama mama yako mzazi. Kikubwa mimi ninachokuomba, tutakachokipata kiwe kikubwa, kiwe kidogo. Tushukuru Mungu, ule maisha mengine yaendelee. Na pia mimi naamini mume wako anakupenda na atarudi tu. Ila we tulia. Sio, umenielewa?
Mamdogo, naomba nisamee mimi. Sikutegemea kama atakwambia hivyo mamdogo.
Muda mwingine mtu maruweruwe, uchawi unaokaribisha mtu mwenyewe. Mpenzi. Mpenzi. Kwanza la kwanza ninaona mimi kusema ukweli, mimi ninasema jambo moja tu. Mimi nakuomba wewe, mimi unisamehe kwanza kwa haya yote ambayo yametokea. Nyumba hii inaishi kichafu chafu. Umenielewa? Ehe. Yaani mtaani mimi nikipita hapa kunisema mimi nimemfukuza mke wangu, nimemfukuza mke wangu, lakini hata moyo wangu mimi unanisuta. Yaani leo naiona kabisa inatoka, lakini naingiza hapa hapa. Nakuomba mimi bwana wewe. Wewe urudi mpenzi wangu bwana. Na ukija nitakupigia migoti. Bwana wewe bwana. Mma. Asante bwana, nashukuru. Nashukuru mpenzi wangu. Unataka nikuchumu kwa damu eh? Ah, nakuchumu bwana. Mwa. Haya, baadaye tena. Urudi bwana wewe bwana. Nimekukumbuka tena. Haya. Nakuona kwa Mungu, nakuona. Kwanza akija na bwana. Nimenunua simu ya tachi. Lakini ipo kwa fundi. Kija bwana simu ya tachi nimenunua, lakini ipo kwa fundi kama kawaida. Na hata kwa mijikoki na mtu kwa mijikoki ninafanya fanya mazoezi. Kama kawaida yangu tena. Sisi unarudi wewe.
Sasa utakwenda wewe? Haya, twende.
Naenda mume wangu, naenda.
Twende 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 twende. Wacha ujinga wako. Wewe nimekwambiaje? Nakwenda kukutwanga kama kisambu. Nakwenda kukutwanga kama kisambu. Haya twende. Unagoma, unagoma.
Ah, mume wangu.
Unagoma?
Ah, nakuja.
Haya twende. Sasa watu wapumbavu. Yaani jitahidi sasa. Navyotaka kufanya mimi kila mtu atanishangaa. Sasa hizi.
Wewe mume wangu, mtu wenyewe huyu hapa.
Eh? Ah, wewe. Sasa mbona mstaarabu?
Wewe rudi nyumbani uko.
Ni ndugu yako hapa.
Wewe unasemaje? Kuna nini?
Ah, eti kuna muuza mandazi kamsumbua kidogo, ndo anakuja kwenye barazimu, ndo kampige hivi na vile, sio kitu gani, kamwambia hakuna. Ustaarabu tu.
Kuna nini?
Nikaona hata.
Wewe simama hapo hapo.
Sasa kuna nini tena jamani? Mama!
Wazima.
Bwana.
Mume wangu nifungulie. Mume wangu mimi hapa nifungulie mume wangu.
Mama jibadilishe sauti wewe.
Mimi hapa mume wangu nifungulie.
Sio wewe bwana. Sio wewe.
Mume wangu nifungulie basi.
Nasemaje wewe umejibadilisha sauti sio wewe.
Mimi hapa mkeo.
Ah ah.
Mume wangu.
Ndiyo mama dada.
Mzee bwana, mimi kuja kwako kama kawaida. Huyu binti mimi nimempenda.
Nimekubali eh?
Nimempenda vibaya mno. Yaani utaratibu uko hivi. Kutoka huko kuja hapa kutaka kupunguza gharama.
Ndiyo mama dada.
Kwa sababu washenga siku hizi ukimpa hela bwana, au hii hapa iniandikie barua kwanza, barua yenyewe hela hapo kwenye barua anakula yote. Sasa nisitake kutafuta watu washenga sijui nini nini watanipiga pesa kubwa.
Kweli.
Mshenga na kutaka wewe mwenyewe.
Ah?
Mimi mwenyewe ndo nikasema nije kwako kwa sababu msichana mimi nimempenda.
Ah, msichana huyu eh? Sawa, sio tatizo, mmeelewana lakini.
Eti si umekubali baby? Alafu mahali kama tulivyoongea usitaje hela nyingi. Alafu nani she? Si hata juzu akitaja juzu tu.
Juzu chochote kile
Hata pepi kifua kabisa.
inakuwa naoa.
Au sio?
Sio tatizo.
Au sio?
Sio tatizo.
Kwa sababu wewe shehe na hizo ndevu zako hizo ukienda kule heshima kabisa yani.
Ili jambo kwa sababu nimelisimamia mimi mwenyewe. Alitoweza kuchelewa ili mama. Amma mbona watu wangapi ndio nafanya shughuli ya ushenga?
Sasa sikiliza mzee. Au sio?
Panga sasa.
Yaani nataka niongee na wewe hivi. Nitakapokuletea hiyo hela, maana mchelewagi ni washenga hii. Hela kukatakata.
Sawa.
Yaani nikikuletea 50 ifike 50.
Ndio.
Nikikuletea laki ifike laki. Au sio?
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Sio sema ndio tu.
Ah, mama we.
Baadaye.
Haina neno mama. Ina maana kuna mawili sasa hapa. Kama ile mahali eti ya barua nitaila mimi ile pale. Ni lazima mimi hapa yule bwana bibia yule anioe mimi.
Jamani.
Eh? Ndio baba.
Sijasahau viatu vyangu.
Ndio sawa.
Kumbe navyo miguuni da.
Hii hapa ile. Sasa tunajadili sherehe tufunge kitu gani? Eh? Eh? Nimekaa kabisa nimepanga huko na kila kitu. Mamako mdogo naye anaelewa ile jambo. Sasa imekuwaje sasa? Mimi manake hili kama napeleka barua inakataliwa tena baba naye na kuoa wewe bonge bonge mie tena.
Unakubali tu mume wangu.
Wewe mimi nikafanya nini nitapikaje?
Sasa utafanya.
Wewe mbona heshima huna? Eh? Mimi nikamvalia kanga mtoto mdogo huyu? Mimi nikamfanyia pesa mtoto mdogo huyu? Wewe unanivunja heshima bwana. Yaani mimi nikakaa nikafundwa bilini, eh? Nianze kumpikia yule na kanga moja na nini? Shera, eh? Ndio tunakata ndio tunapika tunajilegeza tena. Hey, baby, Anakuja watu akinangara usoni kama mbuzi uso. Mpanga mrefu wote huu ni wa zamani ule ujue. Una sasa hivi wadogo watoto vijana makuzi makuzi anakuja nao kisu kama kidogo dogo. Ndio.
Unanielewa bwana?
Bwana.
Yaani mimi nimechaguliwa mjumbe wa nyumba kumi, kwa maana mimi nimechaguliwa na watu, sibabaishwi na wala sitishwi na muuni yoyote.
Ndio. Sawa. Ni kweli kabisa.
Mimi nani aogope vijana kama hao nawazungumzia? Mimi naongea na wavuta bange.
Ndio.
Kuna siku wavuta bange, mimi nimekaa ndani kwangu naona moshi umetawala, unanielewa? Nikadaka moshi ndani kwangu, nikaenda nikaonyesha moshi wa nani.
Tatizo lake kitu kimoja.
Ndio
Yeye sura yake yule mtoto wa kike lakini kafanana na Saidi.
we bwana, ngoja nikwambie, kuna siku mimi sio wanadamu, mi mpaka majini. Kuna kipindi nakatiza nikakutana na jini kabisa, akaniambia habari yako bwana mjumbe.
Asante baba.
Nikamwambia salama. Vipi habari zako? Nikamwambia salama na mimi nipo.
Ndio.
Akaniambia safi sana gaidi. Mimi ni gaidi mwanangu.
Awe kweli mbaya.
Unaleta mimi hapa, mimi napiga mtu kweli.
Mimi nakwambiaje? Kila binadamu atakufa kwa ahadi yake.
Ahadi yake.
Na mimi najua katika mjumbe katili ni wewe peke yako.
Si ndio?
Kuna mwizi hapa sikupindi fulani, sikia mwizi. Ukaja ukamkamata mpya, ukamchinja kimya kimya.
Sasa
Wewe ukaingia naye ndani kimya, watu walivyokuja ukaambia bwana nendeni nyumbani, kila mtu anakufa kivyake.
ndio. Waambie watu kibao na msimamo, wa majirani wako kibao. Makube nifungulie bado yuko Makube.
Wewe nini? Wacha wewe. Wewe siwezi kufungua mimi. Wewe. Kwanza yote haya naomba mimi unisamehe kwanza. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuwa kuwa tu bila kuwa na mwisho. Lazima kuwe na mwisho.
Sawa, mimi nimekusamehe kwa sababu naamini hujui ulitendalo. Kwa hiyo nimekusamehe kutoka moyoni kwa sababu wewe ni mkwe wangu, sina jinsi.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Maana wewe ukikubali hivyo na metabaraka napata nyumbani hapa.
Ila mdogo, mimi nilisema jamani, nikishamtaja yule mtu mkimjua tu ataleta matatizo.
Lakini wewe kwa nini unapenda kurudisha nyuma? Eh? Kwa sababu ili swala limeshapita. Kwa mimi sidhani kama kurudisha nyuma inaleta maana. Mimi nafikiri cha msingi tuangalie ni kitu gani tunafanya kuanzia sasa hivi kumdhibiti, kwa sababu imekuwa tishio. Yaani watu wanakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja kweli. Amani.
Na amani ipo kubwa. Mimi ninavyokuambia kitu hichi kimoja mama. Yaani yule bwana mdogo bibi yule inafikia hatua sasa. Yaani nafikia hatua mimi anataka kunifanya mshenga tena kwa mke wangu huku, eh? Yaani mimi nipeleke barua. Ina maana mimi yani nimekuwa mchenga kwa mke wangu. Ili jambo mpaka sasa hivi inaniuma roho. Sasa sijui hajui yule, si vipi? Yaani ha. Ina mpaka sasa hivi ninavyokuambia uamuzi wangu uliopanga mimi hapa. Hapa mimi naondoka hapa.
Mimi nafikiri ni sawa ile swala la kuanza, kwa sababu kwa upande wangu labda mke wako sijui kama ameafi au vipi, mimi nimekunga mkono.
Wewe mama nani matombombo?
Sawa.
Umeelewa eh? Mimi nasema wewe hamna tatizo lolote.
Cha kufanya inawezekana yule bwana mkubwa akimkosa huyu wasasi wangu sasa, lakini anaweza akamkosa huyu akasema nakuoa wewe mwenyewe. Mimi kweli bonge bonge mimi. Yaani wewe mimi atanifanya nini mimi?
Malkuba. Malkuba.
Baba.
Fanyeni haraka tumuogope Mola.
Ah, bwana huku.
Malkuba, fanyeni haraka tumuogope Maulana.
Baba. Wewe ndio baba.
Si ndio? Twendeni.
Oh, tulieni hapo hapo. Tulieni hapo hapo.
Nani?
Haya, wapi hiyo? Tulia hapo hapo. Haya, na nyie wapi?
Nani kunyoa? Eti kunyoa. Nenda kufua nguo.
Muende kufua wapi?
Kisima ndoo bondeni kule.
Na wewe ndoo hizo nini vikapu unaenda kufua?
Na nawasindikiza hiyo anafua, mimi naenda sokoni.
Au sio? Sasa sikiliza. Kule kuoa mimi nimegaili.
Ah, umeligalisha kabisa lile.
We, sio nimegaili. Nimeahirisha leo.
Ah, umegailisha kumbe.
Sasa je, kesho asubuhi niko hapa nakuletea barua na kuoa moja kwa moja.
Sawa, mimi nakusisitizia wewe ili mradi uje haraka haraka uje kufanya fatu. Unajua jambo la Mungu lile.
Kwa fresh kabisa. Haina noma baby. Ni chumba. Asante. Kesho mshenga.
Haina noma.
Haina jamani, vumilia.
Sasa uwai sasa.
Au sio? Saa 12 niko hapa.
Haina noma. Haya haya.
Wa mjumbe naye majumba watu asubuhi asubuhi kitu gani? Utaanguka. Kufa kabisa.
Mjumbe, Mtumbu. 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 Baba. Acha bwana.
Mjumbe.
Mtumbu. Wewe mtumbu. Wewe.
Mdogo.
Wewe sikiliza kwanza roho.
Mdogo.
Haya.
Mjumbe.
Mama yangu.
Mume wangu vipi? Mjumbe.
Bwana mjumbe bwana. Mimi leo nimekuja ujue.
Na.
Maana labda unaweza ukaniona mkorofi sana. Ninawaingilia kwenye maisha yenu au naingilia huyu baba kwenye ndoa yake, au sio? Kwa sababu nahisi labda hapa mtaani watu wengi wanaona kama mimi mkorofi, au sio?
Ni kweli.
Wakati mimi sio mkorofi. Ushanielewa vizuri? Kuna kazi ambayo nimeifanya wewe mjumbe kwenye maisha yako yote, nayo kazi ya ujumbe uliopewa hii hujawahi kufanya.
Ni kweli mama.
Umeshanielewa vizuri?
Sawa.
Huyu jamaa huyu mchafu sana huyu.
Huyu bwana du.
Yaani huyu vichochoroni utamkuta hivi mara kibao tu vichochoroni.
Du.
Lakini huyu hapa msichana huyu, huyu dada huyu, Mungu ambariki sana.
Amina.
Kaipambania ndoa yake mpaka leo hii imekuwa.
Inshallah.
Huyu bwana kanyooka. Leo naomba akili. Asipokili. Unaiona hii? Yaani wewe mjumbe ndo utakuwa shahidi. Umeshanielewa vizuri?
Naam.
Yote ongea hapa yasikike. Mjumbe asikie na mama mdogo asikie.
Wewe unaelewa? Kwanza umeambiwa mchafu unatakiwa uoge. Tunaelewana? Na maneno aliongea uongee kama alivyotamka unene ayanena.
Mke wangu kwanza naomba unisamehe. Mama mdogo vile vile naomba unisamehe vile vile. Kwa sababu tunasema makosa anapokuja Mungu anayasamehe na sisi binadamu tunasameana. Mimi nafunguka kwa kusema hivi, mke wangu nimemkosea. Tena nimemkosea sana.
Kashanifumania mimi huyu. Gesi pale karibia mara 3.
Mume wangu.
Mbona nisi?
Inatosha. Inatosha mume wangu.
Inatosha nini?
Ushaninyanyasa vya kutosha. Hujarudi nyumbani na siku ngapi?
Wewe hiyo haikuhusu.
Eh?
Nikae mimi siku 5, nikae siku 6, nikae siku 7, wewe haikuhusu hiyo.
Eh? Hivi mume wangu, mimi na mapungufu gani kwako?
Kama kufanya nafanya mimi hapa, sio wewe.
Mume wangu.
Wewe unaweza kunizuia mimi kwa vidole vyako wewe? Wewe mbona unakuwa mpuuzi sana wewe? Eh? Wewe nyinyi watu nyinyi mnakuwa mnalaza watoto wengine nyinyi. Pumbavu. Yaani wewe una aiba sana ya roho. Roho yako imekuwa mbaya kama nini?
Mwenyezi Mungu, nimekosea nini mimi?
Alafu wewe unakula humu ndani, unataka kunenepa hiyo. Unazidi kukonda kama mtu ananyonywa na damu vile na jini. Mambo yako unayofanya. Wewe mchoyo. Unataka ukae peke yako. Watu wenzako nao wajitawale nje. Wow. Sijui tumeelewana hapo. Kwanza kwa yote hayo, naomba mke wangu unisamee, niko chini ya miguu yako. Kwani kitu kama hicho hapo.
Umeona mjumbe?
Nimeona.
Si umemsikia?
Ndio.
Mjumbe, huyu dada huyo ndo alitakiwa apewe cheo cha kuwa malkia ya nguvu.
Ni sawa.
Sio wale wanaofanya fanya biashara eti ndo wanapewa malkia ya nguvu. Kwani mimi mwenyewe siwezi kupika miogo?
Unaweza sana.
Siku ya kuku siwezi.
Unaweza sana.
Kutembeza viberiti siwezi.
Si ndio?
Kukaba sio biashara.
Unaweza
Umeona hapo? Lakini mimi sijawahi kupewa malkia wa nguvu hata siku moja. Nimekaba miaka 7.
ndani ya kukaba. Una experience.
Ndo dada ndo malkia ya nguvu.
Mimi nasemaje kwa hongera ya huyu? Kwanza nimpe hongera sana.
Sana sana.
Mwingine asingeweza, amwarudisha hawa kuwa mwili mmoja.
Hata kidogo. Mmoja.
Kwanza nakupa ofa leo, kama utapata muda uje nyumbani nikuandikie kibali cha kukaba. Umenielewa? Ukabe ukiwa na amani na una cheti chako na kibali chote husika. Ukiua unaenda kuonyesha serikalini umeandikiwa. Hilo la kwanza. Kingine kwenye umalikia wa nguvu, mama, kweli upewe na usipewe. Mimi mwenyewe mke wangu aliondoka kulingana tulikuwa tunabishana, mimi kazi zote za ndani nafanya, nikamwambia mimi si ndio ni malkia ya nguvu.
Wewe ndo malkia ya nguvu.
Kivipi yani?
Wewe hapo.
Kulingana na hiyo ulionalo panga, mimi si ndio ndio mwenyewe.
Sikiliza, namaanisha hivi, huyu dada huyu ndo malkia wa nguvu kwa sababu kapambania ndoa yake mpaka imekuwa.
Si ndio? Sawa sawa.
Sasa ukirudia tena, oya nakutafutia nani kazi Dubai, ukirudi huko nakuwa Mwarabu kabisa. Usipojiangalia.
Sawa. Asante, asante mama. Asante sana mama. Jamani, mimi nishukuru sana, umenielewa? Kwa hiyo hapa wote tushakuwa kitu hiki kimoja, ili kwa kumwogopa Mola ambaye ni Maulana, naomba wote tuweke mikono kwa pamoja sana.
We bwana, mbona mkono wako wa moto?
Ni mpishi wa pilau.
Weka mkono wako vizuri. Tuseme kwa pamoja hivi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu sana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu sana.
Mbona unaongea kidogo? Ongea kwa nguvu sana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu sana.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu sana.
Kila mtu akalala.
Hivi wewe, haya mambo si tumeshaongea na yameisha. Kitu gani kinachokufanya huko nitoe mbio mbio na maana utakurudishia tena, si ndio?
Mama mdogo, si umeona yule teja pale na mume wangu? Hey, mchezo mzima nimefanya mimi.
Wewe.
Dadangu, mimi naomba unisaidie kama mimi nilivyokuambia. Mume wangu nishamfumania mara kibao. Ananipiga, ananitesa, yani ananinyanyasa dadangu, naomba nisaidie kwa hilo.
Sikiliza wewe unaonekana mrembo. Sasa mpaka mtu anakupiga utake akuweke makovu, uwe kilema, yote ya nini? Dai talaka yako sepa, utapata mwingine atakuoa.
Nampenda sana mume wangu.
Au sio?
Nampenda sana.
Sasa sikiliza. Kazi ambayo umenipa mimi naiweza vizuri sana. Ila huwa na tatizo, tutakuja kukorofishana kwenye pesa. Nikimaliza kazi yako, pesa yangu utanipa. Maana mimi sichukui hela wala advance mimi sichukui, utanipa hela yangu.
Hilo usijali. Nitakupa hela yoyote unayotaka wewe.
Sikiliza. Wewe kwa kuwa mwanamke mwenzangu, msichana mwenzangu, mimi nitakusaidia kwa shilingi 30,000. Sichukui advance wala nini. Na kazi nitaifanya kama ilivyo. Ila tu msaada wako naotaka kwangu unatakiwa uweti kama vile mimi nitakavyokuwa. Nikikuita bebi unaitika. Yaani unajifanya unaniogopa kama ile kabisa, yani ile, yani kama tumezoeana vibaya mno yani. Ili mradi tu mumeo aingie kwenye 18 yangu. Mimi kazi yako naifanya, ila nikishamaliza kazi yako 30,000 yangu nipe. Usiponipa baba, huyo mume wenyewe utamkosa na wewe mwenyewe umtaa utaama. Kazi yako mimi nitaifanya, haina no.
Sawa.
Haina no.
Hongera sana mwanangu. Unajua umefanya kitu kikubwa, yaani bonge la kitu. Unajua wanaume sio lazima utumie nguvu. Yaani umetumia akili kubwa sana kumnyoosha. Na hivi ndio inavyotakiwa mtoto wa kike. Kabisa. Yaani imependa bure.
Twende afika kabisa.
Sasa wewe umelikoroga mwenyewe kitu gani kilichofanya unaogopa ogopa kitu gani?
Twende bwana mama.
Na kitukuta hata.
Baby. Mama.
Naam.
Maji tayari. Mie tena.
Mimi nakujua wewe, nyinyi ndio matajiri wa mahaba. Unajua wabala sisi. Ukimkuta mtu mwingine unamwekea vile vitu vya giligilani, iliki, amdalasini, au si bwana? Nyanya kwenye kisosi. Anaona kama unataka kuchukua nyota yake umfunike aonekane yeye pale. Kumbe sio yale. Yale ni mahaba.
Hasa mume wangu umesahau kitu kimoja. Pilipili manga umesahau.
Ili nichangamke pale kwenye kazi. Asante, nimekubali. Sasa pande mgongo nione kweli kama sisi ndio matajiri wa mahaba.
Tapeli mume wangu.
Panda kwenye mgongo wa ngamia.
Sasa hapa hatuwezi tukaondoka hivyo kimya kimya. Wote tuzalau sana watu wengine. Na kuondosha na nyimbo hapa. Umeelewa? Kukatwa mbele na nyuma, msumeno kazi yake.
Wewe.
Kukatwa mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Hapo unaikata sasa ile nyimbo ile. Unaona? Unakuja na nyingine. Nilijua utasema ha, na matusi unichukia. Ile neno unaiacha vile vile.
Wewe.
Hapo utasikia oh, Hadija Yusufu, wala usiogope maneno hayo. Ehe. Na kutoa na nyimbo ya nyumbani sasa.
Ipi hiyo mume wangu?
Ala, mama funga leso, mama, mama funga leso.
Hey. Funga.
Ai, buzi langu, buzi langu.
Twende. Hey.
Pente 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 pente. Pinti pinti. Ah, mama tilili, mama tilili.
Wewe. Twende.
Tilili mama tilili. Alafu tunaingia huku tena. Tukaoge tena. Bwana. Wewe acha tu. Hivi mtaani kuna anga kama nini? Nyinyi nyota zetu msichukui sisi. Nyota hizi hapa tajiri wa mahaba ndio sisi. Mbona tunafundisha mapenzi haya? Una mtu unakaa na mwanamke hata kuongea hajui, mwanamume mwenyewe kama bubu, unafikiri mtakosa kunuka ndani? Labda mnuke ndani.
Mume wangu basi.
Ala, si Tanga bwana.
Bani Music, Bani Music.
Baby boo boo, baby baby boo. Akisura ukitaka kukuekula umesimama kora, umbo lako kama umechora mringa
Unajua mwenzako sina mke sana.
Na mimi sina mume.
Kweli? Si ndio? Jamani, dodo chini ya 40.
unajua
Oh.
Ndio.
Simameni hapo hapo. Simameni hapo hapo. Ah, safari wapi?
Hapo hapo. Hapo hapo eh.
Hapo hapo, shot, stand by and action.
Eh.
Hapo hapo mnaenda wapi? Tulia hapo hapo. Ah, na hivi.
Stand by and action.
Eh. Mhm.
Hapo hapo, simameni hapo hapo.
Ona kisosi ya vita tu hapa. Eh. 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 Mhm.
Tulieni hapo hapo. Hapo hapo tulieni.
Tuko huko sisi.
Ah, na mjumbe vipi?
Angalia.
Weni bakora,